Kwa sababu nimeona kuzimu inainuka ili kunifedhehesha. Nani anakumbuka hicho kitu? Haleluya. Haikuisha siku mbili, kitu nilichokuwa nafikiria, shetani anafikiri kupambana, nikaanza kuombea hicho kitu. Alafu kumbe alikuwa ameandaa bomu la nyuklia. Bwana asifiwe. Baada ya siku mbili ile jambo likatokea. Lilipotokea likafuba. Bwana asifiwe. Siku mbili, kama nakumbuka siku nimesimama hapa nikaongea. Ilipita siku moja, kesho yake nikaona bonge la bomu kwa macho. Sio mwanzo ilikuwa ulimwengu wa roho, sasa ilitokea ulimwengu wa mwili, macho kwa macho hivi, lakini lilifubaa. Ilipopita siku mbili tena nikagundua lile bomu lilikuwa limetengeneza kitu gani nyuma yake. Naongea kwa hekima sana, lakini nachoshukuru kwa sababu nilishinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kuwa lile jambo limepita, baada ya siku mbili ndo nagundua kilichokuwa kimetengenezwa. Nikamshukuru Mungu. Maandiko yanasema hakuna jambo linaloweza kutokea bila kuwafunulia watu wangu. Nachoshukuru Mungu wa Sayuni hajawahi kuwa kipofu wala kiziwi. Liwe jambo jema utaliona, liwe jambo baya litafika, lakini umefanyaje? Umeliona. Petro anamwambia Yesu, nitoke kwako niende kwa nani? Kwako ndipo kuna maneno ya uzima, ndipo kuna uzima. Acha huyu Mungu tumtumikie kwa sababu ni mwema na anatupenda. Makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Ninachoweza kukueleza, ukiona jambo hata iwe kwa ndoto, maono au umesikia sauti, hilo jambo usilipuuzie. Wewe ingia kwenye maombi uombe, hata kama haujajua ni jambo gani linaweza kutokea. Huwa nasema kila siku, watu wengi huwa wanakumbana na vitu, baadaye ndio utakuja kujua, mbona kama ni watu kinachofanana na hiki. Sasa wakati mwingine Mungu anakueleza ili uombe hata kama haujajua kitakacho. Yesu anawafuata wanafunzi anawaambia hivi, amkeni muombe, kwa sababu shetani ameomba wapepete kama ngano, ila wewe Petro nimekuombea, ukiimarika wewe waimarishe wengine. Wao hawakujua anachowaambia, kwa sababu walikuwa wanaona mambo yako vizuri, wako na Yesu, hawa itakuwaje? Mungu anatupenda. Lakini pia nikajifunza jambo moja, huduma hii shetani inamuumiza, kuzimu inawapa hasara kuliko kawaida. Maana niliona mwenyewe kama wako kwenye kikao nasema tu, yani ni kama mtu ambaye amekuchukiza sana, nasema hivi nimfanyie nini? Nimpige kwa namna gani ili ikiwezekana ajie au afanye. Nikakumbuka wakati ule tulikuwa tunafundisha habari ya nyota. Jina la Bwana libarikiwe. Tukawa tunafundisha habari ya nyota, nikaona watu saba wananifuata. Tena uzuri nilikuwa hapa hapa kanisani. Nimelala nikaamka nikakaa, nakuta wamekaa mkao wa tahiyato. Wangapi wanajua mkao wa tahiyato? Ule kukaa watu wamekunja miguu, kama wewe ukipita kule kwetu huwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna mtu anakaa kama anataka kuwa anakunja miguu hivi. Akina Edward wanajua mambo hayo. Nikaona watu wamekaa kama mkao wa tahiyato, alafu anasema tutakuua. Nikauliza mnaniua kwa nini? Nakumbuka hicho sasa akasema, hao unaoombea warejeshe nyota ni ndugu zako, wanakuhusu. Watu wana hasira kama nini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hamwezi kuniua kwa sababu aliyenituma bado yuko hai.
Sasa nahisi wakati mnafundisha mambo ya kumshukuru Mungu, nahisi kwanza ugomvi ulianzaga wakati tunafungua kanisa Kasulu. Kile kitu kilimuumiza shetani kuliko unavyofikiria. Unajua sikuwa najua kwa nini shetani anaumia, kwani kufungua kanisa si kawaida. Kumbe watu walikuwa wanasema hivi, lile sio kanisa, ni maombi tu, hawawezi kufungua nini matawi. Mimi sikujua, nimekuja kujua juzi hapo. Kumbe ile vitu nisaidia kitambaa. Sasa wakati unaenda kufungua ile kanisa, maana yake unajua kuna point shetani anaweza kuwa nazo wewe usijue, anazitumia. Sasa ukipiga kwenye mshono, sawa? Ukipiga kwenye mshono pa, ndio unaona nyoka anafanyaje? Maana nilikuwa najua sasa sisi kufungua tawi, kufungua matawi kuna shida gani? Kwenye hii vita ndio unakuja kujua shetani alikuwa ameshika ka kitu hivi. Sasa ngoja nikueleze. Sisi tuna matawi, isipokuwa tu sasa tujaenda tu kuyazindua. Ngoja nikueleze. Sisi Kongo tuna tawi. Sawa? Nani mchungaji Dr. nani? Dr. Gron lina zaidi ya miaka 2. Tabora tuna tawi, ndo itakiwa tumeshaenda kulizindua, ni vile tu gharama ya kwenda ni nini? Ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nani anamkumbuka mchungaji Maresi? Mchungaji Maresi wakati sisi tunafungua hapa ndiye mtu wa kwanza aliyekuja kufanya mkutano wiki ya kwanza. Ile ni tawi letu. Baadaye aliachana nao kuwa nao kwa sababu ni mbali, hatujajipanga hata tufanye uzinduzi, lakini makanisa yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa hiyo sisi tuna matawi haraka haraka sio chini ya 4. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haraka haraka sio chini ya mangapi? Ni vile tu hatuna sisi tuna matawi mengi hata mengine ambayo hatujaweza kusema haya ni matawi kwa sababu hatujaweza kuwahudumia. Nini tulichokwepa? Kuzaa watoto wengi bado ni mwanafunzi wa darasa la pili. Inaswi. Bwana asifiwe. Umeona gharama tu ilitumia siku moja tu. Sawa? Yaani gharama si tuliyotumia. Kina mzee ndio wanajua. Magari tumekodi zaidi ya milioni 2. Wakati yeye mwenyewe kutuhudumia vyakula nini anaweza kuwa ametumia zaidi ya milioni 3. Kwa kufungua tawi kama sio mizaa ila kutuma watu wawili kwamba twende, sio chini ya milioni 3-4. Tumeenda na watumia, tumeenda na vyombo mara mbili ya hivi. Sawa? Unafikiri ni gharama kiasi gani? Kodi nini? Kwa sababu sisi tuna mzigo mkubwa. Sawa? Bado tunahitaji kujenga. Na huenda hata hivi wiki ijayo ndio tutaanza kufumua. Hilo tu ndo bado alinatuzuia kufungua fungua, lakini sehemu za kufungua matawi zimejaa na watumishi na watatu wa matawi ni wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikaja kugundua shetani, kuna watu ambao walikuwa wanasema hamna, wale hawafungui matawi. Nikajua kumbe Kasulu tumepiga kwenye mshono.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kasulu tulifanyaje? Tulipiga kwenye mshono. Maana tangu kutoka Kasulu nilianza kuona vita kama kuzimu na inawaka moto. Tuliporudi Mungu anasema wafundishe watu kushukuru Mungu. Mama yangu we. Nikasema kumbe shetani alikuwa ameenda likizo. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tumeshinda zaidi ya kushinda.
Amina.
Na nikwambie kitu, wachawi wa Kigoma wajipange, kuzimu ijipange, washirikina wajipange.
Amen.
Yaani na Lusifa mwenyewe afanyeje?
Jipange.
Kama hakutuzimisha miaka 5 iliyopita, anahangaika bure. Anahangaika. Tulipofungua kanisa hapa tulipitia mengi sana. Mengi. Watu wakawa wanakuja wanazika mapanya buku hapa, yani mapanya yale manene manene, lakini Bwana anasema fukueni hapa, fukueni hapa. Na wengine wananiambia hivi, hiyo ni nguvu ya soda, tutakuona. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine walinipa miezi 6. Sasa huwa nawaambia Mungu, jamani, hataniwagi.
Wale wote walionipa miezi 6, miezi 3, sidhani kama bado wako hai kabisa, nakueleza ukweli. Wale wote, yani bora wale waliofanya vita wakanyamaza, ila wale tuliokutana hivi wakaniambia kabisa, wewe tutakuona. Mtu akakusonta kidole na una Mungu muhurumie, kwa sababu Biblia inasema anayepambana na wewe amepambana na mboni ya jicho la Mungu. Maana yake anapambana na Mungu. Sasa okay, kama wangefanikiwa hawa watu wote wangekuwa wapi leo? Sasa Mungu ameona hawa watu wote, ndio maana wengine aliwashenyenta. Kuna kamsemo sijui ni ka AI anasema walifanyaje? Ndio maana kwa sababu nini? Mungu anaona ya baadaye kuliko leo. Sasa kuna wakati unaweza kufanya vita na mtu, kumbe Mungu anaona watu maelfu nyuma yake, anakutandika kwa sababu unataka kuharibu roho za watu 2000, 3000.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wale wote waliosonta kidole wakaniambia hii huduma haiwezekani, hakuna hata huko. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa kama huko kote tumetoka, unaamini shetani anaweza kuharibu kanisa sasa?
Inawezekana.
Unaamini shetani anaweza sasa? Kwa hiyo ni nini? Shetani ajipange. Isipokuwa shetani nao hurumia ni wachawi wa Kigoma, kwa sababu li shetani linawatanguliza, nenda ukafanye hivi. Wanasema mtumwa hapigwi, si sawa? Bongo yako mtumwa anachapwa. Sawa? Mtumwa hapigwi. Huyo mtu alikudanganya. Mtumwa anafanyaje? Anapigwa. Ndio maana shetani anawatuma wachawi. Wanaopigwa ni akina nani? Ni wachawi. Lenyewe bado linaishi mpaka leo na litaishi mpaka milele. Ila wao wanafanyaje? Kwa kama linawadanganya, nenda likutuma upigwa, anawadanganya. Mtumwa anachapwa, inategemeana umeenda kivipi. Mtu afanye ujambaza, watume majambazi wakiwa hata kama watu hawapigwi risasi huko. Wanasema sisi tumetumwa. Kwa hiyo mtumwa anapigwa, isipokuwa inafanyaje? Inategemeana ametumwa nini. Kwa hiyo wachawi wa Kigoma tunawahurumia kwa sababu hawawezi kubaki salama.
Amen.
Na yeyote atakayekubali kuwa wakala wa shetani hawezi kubaki salama.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Na yeyote anayefanya vita na wewe hawezi kubaki salama.
Amen. Amen.
Yeyote anayepambana na wewe hawezi kubaki salama.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namwamini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Sayuni, Mungu wa Baraka Mayunga, Mungu aliyetuita mahali hapa, ninamwamini atafanya makubwa na adui yako atalia machozi katika jina la Yesu.
Amen.
Nisaidie kupiga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumaini Frederick aje kumtukuza Mungu. Kwa mabaya shetani alihisi ni mabaya, kumbe ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mabaya nayo ni mazuri, kuna sehemu yanakupeleka. Haleluya.
Amen.
Kumbe nisiseme mengi, Yesu atukuze zaidi. Kuna ujumbe wangu nasema bado namwamini Mungu, ule ni ujumbe wangu.
Amen.